Zikiwa katika mtindo, wengine anaita dread, wengine anaita rasta, lakini hivyo utaelewa. Kavaa bukta yenye bendera ya Tanzania na bondia Mkandawire yeye akiwa na rangi ile ya bendera ya Malawi. Na kama ilivyo tumeweza kuambiwa kwamba Tony Rashid ni mmoja kati ya mabondia ambao pamoja ukiangalia hivi unaweza kumuona ni mwepesi mwepesi kijana ambaye anaweza kupiga, lakini ana ngumi nzito na ana target wanasema kwamba analenga pale anapopigana. Na ukiweza kuangalia unaweza kuona pia Mkandawire ni mtu wa namna gani kwa jinsi anavyoangalia, lakini kwa mtu kama Mfaume kwa kuangalia tu kwenye sura anaweza akakwambia hapa kuna uoga, hapa kuna kitu gani.
Kuna kitu ambacho nimekigundua katika mapambano yote haya. Mabondia wengi Tanzania ni southpaw. Tumeona southpaw wengi sana, na Rashid ni southpaw au ni stance mpya anachukua?
Southpaw. Tony Rashid ni southpaw na huyo bondia ni mjanja. Huyu Malawi anaonekana kabisa mjanja, yani kwamba yuko na tahadhari, lakini kwa sababu ni raundi ya kwanza, acha tuone.
Naam, uondo huu moja kwa moja kutoka Mlimani City kupitia Azam TV, Azam Sports 2, unakujia hapo nyumbani ulipo. Bondia Mtanzania Tony Rashid akionyeshana kazi na bondia kutoka kule nchini Malawi Yamikani Mkandawire. Unaweza ukaangalia mabondia hawa wanavyotupiana ngumi, na kama unawasha TV yako au kama ndo unaangalia, huyo ni Tony Rashid akiwafurahisha Tanzania ndani ya ukumbi huu akipeleka ngumi, lakini Yamikani Mkandawire naye akisema hapana, ni mapema mno. Na mimi katika pambano hili siwezi kuzungumza kama yale yaliyopita kwa sababu najua kwamba itakuwa ni burudani aina yake, hasa kutokana na mabondia wengi wa Malawi kutokea katika ngumi za ridhaa. Lakini kwa Tony Rashid na kile ambacho amekuwa akifanya katika mapambano ya nje, naamini bendera ya Tanzania itapeperushwa vema kabisa mapema.
Namuona kweli Rashid ana combination nzuri, ana variety ya ngumi tofauti tofauti, mikono yake mepesi sana. Atampa shida sana Mkandawire.
Yamikani.
Yamikani Mkandawire.
Na unaweza ukaona
Sijui kama ni wasiwasi au hajatulia.
lakini pia nahisi kama viatu vyake vinateleza, sijamuona kama yuko comfortable.
Sasa hivyo ndio visingizio ambavyo haviruhusiwi.
Hiyo shauri yake, lakini kwa nini ameingia na viatu ambavyo havishiki pale chini
Ni kisingizio gani ambacho ushawahi kusikia cha ajabu katika ngumi?
cha kuumia bega?
Ulingo hauna maji, ulingo hautelezi, labda atafute sababu nyingine.
Mimi ninacho cha leo na kisingizio cha leo, bega limechomoka
Bega limechomoka, mtu akaona maluelue.
na staff. Yuko kwenye kona pale Tony Rashid akitaka kutumia vema raundi ya kwanza, na unaweza kuona kile ambacho aweza kutupa nini. Angalia hii ni pale mwishoni Tony alimweka kwenye kona, na unadhani kwa nini Mfaume hakuweza kulenga pale na wakati Mkandawire alikuwa anaonekana hajajikinga kabisa?
Yeye mwenyewe Tony Rashid alikuwa na tahadhari. Ameona kwa sababu ni first round, naona hata damu bado haijachangamka vizuri, lakini sasa hivi kwa round ya pili sidhani kama mpambano huu utafika mpaka mwisho.
Mimi nasubiri tu nione kwamba kitu kitakaa chini au vipi, lakini kwa hapa ni bondia Tony Rashid wa Tanzania akiwa na bukta yake yenye rangi nzuri za bendera ya Tanzania ikionyesha kwamba mimi nasimama kwa ajili ya nchi yangu. Lakini vile vile tunamuona Yamikani Mkandawire akiwa amekuja kivingine, lakini kila akishtuliwa anaonekana kurudi nyuma, na Tony Rashid anapiga combination nzuri, anamweka kwenye kona. Tony Rashid anasukuma ngumi huku akiwa na tahadhari, bado anamwangalia, anamshtua, anampeka kwenye kona, anapeleka, anashtua. Mkandawire anachomoka kwenye kona ile, anampeleka yeye. Ngumi zinakwenda, piga ni kupige. Tony Rashid unaweza ukamwona tena amempeleka kwenye kona, anapiga kwenye tumbo, anarudi juu. Yamikani Mkandawire akionekana kuto kuruhusu zote ziende kwa wakati mmoja. Tony anaangalia asukume wapi, anamwangalia tena, anakuja karibu yake. Ni pambano lenye utamu aina yake. Concentration zipo kwa wote wawili. Angalia kwenye kona, amekubali. Taratibu dawa inaingia, anaangalia tena Tony, anasukuma ya kwanza, ya pili kwenye tumbo, anapunguza, lakini awe makini, anaweka combination nzuri. Yamikani anamwambia mimi niko fiti, tumbo langu aliko laini laini, anasukuma pale, piga nikupige. Tony ana umakini wa hali ya juu, anampeleka kwenye kona, anapiga kwenye tumbo. Yamikani anakuja, hiyo hapo alichokuwa anakitafuta. Tony amegundua alipopiga ngumi kwenye tumbo aliona Mkandawire kavutika, akajua ubovu uko hapa. Nianze kwako.
Mfaume.
Kapigwa sana body punch, kapigwa body punch hapa kati, kapigwa left, kapigwa right, yani zote zimekubali. Umeona bwana? Kwa hiyo dakika tumbo linauma, usifanye mchezo kama huyo.
Kusema kweli, kama nilivyotangulia kusema, nimemwona Rashid na mchanganyiko wa ngumi tofauti tofauti.
Jimmy, it's all over. It's all over.
It's all over.
Amekataa kabisa kuinuka, tumbo limeuma kisawasawa. Dar es Salaam stand up. Tony Rashid ameweza tena kutetea mkanda wake, na kweli Dar es Salaam imesimama, Dar es Salaam imeamka. Listen to the crowd up Mlimani City, sikiliza mashabiki, sikiliza mziki, angalia Tony alichokifanya. Hii ndio furaha, angalia alivyosukuma ngumi zake, lakini aliona hii haitoshi, akapiga tumbo, akapiga tena, akakosa, Mkandawire akamwambia mimi niko vizuri, akarudisha tumbo, tumbo tena, tumbo tena, tumbo tena, akarudi Mkandawire huyo.
Nadhani ile tathmini yangu ya raundi ya kwanza kwamba Mkandawire kidogo nilimuona kama ni wasiwasi wa raundi ya kwanza, lakini nikaona pia kuna chembe chembe za uoga ndani yake.
Chidi Benz anasema Dar es Salaam stand up. Tony kaisimamisha Dar es Salaam, Mkandawire maji hayapiti tumboni. Hii ndio Tanzania, hapa ni nyumbani, huwezi ukatoka hivi hivi.
Sasa Mkandawire anarudi Lilongwe au Blantyre au wapi anarudi? Kwa sababu
Itabidi apumzike apate matibabu ya tumbo. Bwana, tumbo linauma.
Tumbo linauma sio mchezo, alafu Tony Rashid.